Salamu hii ya leo iende kwa binti zangu, hata kama haikuhusu, na kuomba sana wafikishie binti zangu popote walipo. Na kuonyesha msisitizo wa ujumbe wangu, naomba tusimame na kitabu cha Mwanzo sura ya 29 hadi 32 na kitabu cha Rutu sura ya pili na ya tatu. Kwako binti yangu nikupendaye, unaweza kudhani kwamba Yakobo alivutiwa na mwonekano wa Raheli, lakini ukweli ni kwamba uzuri tu usingetosha kumkalisha Yakobo kwa yule mwanamke. Kama unafuatilia utakuwa shahidi pamoja nami katika hili. Kuna mabinti wengi wazuri, yaani ni warembo hasa, tena pengine kuliko wewe, lakini wanazeekea nyumbani. Sio kwamba wataki kuolewa, la hasha, hamu ya kuolewa wanayo, lakini mpaka na kutumia ujumbe huu bado hawajaingia kwenye ndoa. Unajua kwa nini? Uendelea kunisikiliza binti yangu, niko hapa kukujuza kila kitu. Ukisema ni kwa neema, kila mtu ana neema kubwa sana katika zama hizi, lakini kuidhihirisha hiyo neema inahitaji wenye nguvu. Nazungumzia thamani binti yangu. Kitu chenye thamani katika maisha ya mtu hutafutwa zaidi, na watu wenye uhitaji hufanya kila namna ili waweze kukipata. Lea alikuwa wa kwanza kulala na Yakobo usiku mzima, lakini kulipopambazuka bado Yakobo alisema Lea si chaguo lake, akaendelea kumtafuta Raheli. Mabinti wengi wanahisi thamani ni kujipendekeza kwa kufunua malinda kwa wanaume, yaani kuruhusu kulala na wanaume. Usiwe miongoni mwao binti yangu. Thamani inadhihirishwa kwa muhitaji na lazima apambane kuipata. Binti yangu, naomba unisikilize kwa makini hapa. Thamani yako ikitambulika kwa mwanaume, lazima atavumilia na atakusubiri, hata kama itachukua miaka zaidi ya 10, kwake ataona ni michache tu. Yakobo anaona miaka 7 mingine kutumika kumpata Raheli ni michache, maana aliona thamani kubwa ndani ya Raheli. Ukiona mwanaume analazimisha kuharakia mambo bila utaratibu, anataka mpite njia ya mkato, wala usikenue meno ukidhani anakupenda. Naomba nikuibie siri binti yangu, chenye thamani hupatwa kwa heshima na utaratibu kamili. Binti zangu wengine wanadhani kumzalia mwanaume ndo kutamfanya akupende. Hivi hujui Lea pamoja na kwamba alimzalia Yakobo watoto wengi, lakini bado moyo wa Yakobo ulikuwa kwa Raheli. Ukiwaacha hao, kuna hawa sasa wanaodhani kumuhonga mwanaume na kumpa vitu vizuri ni kumfanya akupende. Tafadhali usijisahaulishe kuwa Lea alimpata Yakobo kwa kumnunua, japo ni mume wake na ana watoto, lakini moyo wa Yakobo haukuwahi kutulia naye. Binti zangu wengine wanajipeleka kwa mwanaume bila wazazi kujua, kwa kisingizio cha kuwaepushia hao bwana zao kulipa mahari, eti ni usumbufu. Kwa taarifa yako sasa, Raheli alilipiwa mahari mara mbili na Yakobo hakuona shida kwa sababu ya thamani kubwa aliyokuwa nayo Raheli. Lea alitolewa kama bonus, yaani kwa bure kabisa, kwa sababu hakuwa na thamani, hadi nyumbani kwao walimchoka. Ndiyo maana hakupata heshima hata kwa mume wake. Binti yangu, tambua kuwa hata kama utajitegesha kwa huyo jamaa yako upate mimba lazimisha kukuoa, ila thamani yako kama ipo chini, utabaki kuwa mpweke na usiye na furaha tu kwenye ndoa yako, maana venye thamani hupewa heshima. Ukijipeleka kwa mwanaume hata kuheshimu, akikupata kirahisi hata kuheshimu. Kama hauongezi thamani ataendelea kukuchoka kile itwapo leo. Ndiyo maana kipindi Yakobo anakutana ndugu yake Esau na kuhofia kutokea vita baina yao, alichoamua ni kumweka chambo Lea na watu wake, ili ikitokea kasheshe basi atajua mwenyewe huko huko, hata kama akifa. Lakini Raheli alibaki naye kwa ulinzi mkubwa. Raheli alipewa kumbato ili baya lolote lile lisimpate. Thamani ya Raheli ilikuwa ni uchaji, uchapakazi na bidii. Kwanza kipindi Lea anakaa nyumbani kusubiri kuolewa, Raheli alikuwa mchungaji na msimamizi wa makundi ya mifugo ya baba yake, na hapo ndipo alipokutana na mume wake. Ulishawahi kufikiri kwamba pengine familia ilikuwa na watoto wengi na bila shaka na wavulana walikuwepo, lakini mtoto wa mwisho wa kike anakuwa msimamizi wa makundi ya mifugo? Yakobo akasema, huyu ndiye anafaa sana. Soma Mithali 31 mstari wa 30. Upendeleo hudanganya na uzuri ni ubatili, bali mwanamke amchaye Bwana ndiye atakayesifiwa. Kingine kinachosababisha kuongezeka thamani kwako binti yangu ni malezi. Umelelewaje wewe? Ulifundishwa kuwa mke au ulifundishwa kuwa bosi na meneja wa makampuni? Malezi ya Raheli toka kwa wazazi wake yakuwa ya kawaida kabisa. Malezi nayo huongeza thamani. Binti yangu, thamani ni kila kitu. Thamani inaleta heshima. Thamani na kufanya uonekane kati ya kundi kubwa la watu wengi. Thamani inaanza na kujithamini wewe mwenyewe kwanza, na ukijithamini Hautashusha ubora wako kisa muda unaenda. Nanyi wazazi, jitahidini kutengeneza thamani kwa watoto wenu. Hii itawasaidia sana. Mtoto wa kike ibada kwake ni adhabu. Kuomba mwenyewe hajui, kutoa sadaka ni kama msaada kwake, yaani hadi awe na vingi. Sasa huyu atakuza watoto wa aina gani? Tuache hayo, kazi hawezi, ni mzembe, hata kufua nguo zake, yaani huyu atakupangilia mambo yake hawezi. Mchumba wake akimshirikisha mipango ya baadaye hana cha kusema, kwanza aseme nini? Kwa leo tuishie hapa binti yangu, ila nakuomba sana utafakari ujumbe huu na usisahau kujithamini na ujue unachohitaji. Mimi ni Agnes Hosea, napatikana kwa namba ya simu ya 0625979265 au unaweza kunifuatilia kwenye mitandao yangu ya kijamii Instagram natumia _AgnesHosea na Facebook ni Agnes Hosea. Kwa heri kwa sasa binti yangu.